Bado itaendelea kuwa ni kujenga uchumi wa viwanda utakaochochea ajira na ustawi endelevu wa jamii. Bajeti hii inaendelea kufungamanisha juhudi za kuimarisha sekta ya viwanda na uendelezaji wa sekta ya kilimo inayoajiri wananchi wengi na hasa waishio vijijini, huku msisitizo ukiwa katika kuhamasisha tija na uzalishaji, kujenga miundombinu ya kiuchumi, kutafuta masoko, kupunguza kero kwa wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara na wawekezaji na kuimarisha huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, leo asubuhi niliwasilisha hotuba ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20 ambapo nilieleza kwa kina mwenendo wa viashiria mbalimbali vya uchumi katika mwaka 2018. Aidha, katika hotuba hiyo nilifafanua juu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2018-19 na kuainisha maeneo ya vipaumbele kwa mwaka 2019-20. Hivyo katika hotuba hii nitajielekeza kutoa tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018-19 na ahadi zilizomo katika ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tawasilisha pia maboresho ya mfumo wa viwango vya kodi na tozo mbalimbali pamoja na mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2019-20 ambayo yanatoa picha ya namna gani serikali inakusudia kuendelea kukuza uchumi, kuboresha kilimo, miundombinu, huduma na kujenga uchumi wa viwanda ili kuongeza ajira na kuboresha ustawi wa Watanzania. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018-19, nikianza na mwenendo wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya 2018-19 serikali ilitarajia kupata jumla ya shilingi trilioni 32.48 kutoka katika vyanzo vyote vya ndani na nje. Mchanganuo wa mapato yaliyopatikana hadi Aprili 2019 ikilinganishwa na lengo la kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Kwanza, mapato ya kodi yalifikia shilingi trilioni 12.9 sawa na asilimia 87.4 ya lengo. Pili, mapato yasiyo ya kodi yalifikia trilioni 2.04 sawa na asilimia 122 ya lengo. Na mapato yasiyo ya kodi yalivuka lengo kutokana na kuimarika kwa matumizi ya teknolojia katika ukusanyaji wa maduhuli kwenye taasisi za serikali kupitia mfumo wa kielektroniki wa serikali wa ukusanyaji wa mapato, yani Government Electronic Payment Gateway. Tatu, mapato ya halmashauri yalifikia shilingi bilioni 529.25 sawa na asilimia 72 ya lengo. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo ilifikia shilingi trilioni 1.70 sawa na asilimia 86 ya lengo. Tano, mikopo ya ndani ikijumlisha mikopo ya kulipia dhamana za serikali zilizoiva ilifikia shilingi trilioni 3.3 sawa na asilimia 57.4 ya lengo. Na sita, mikopo ya masharti ya kibiashara ya nje ilifikia shilingi bilioni 692.3. Mheshimiwa Spika, kutofikiwa kwa malengo ya mapato ya kodi kulitokana na sababu mbalimbali zikiwemo ugumu wa kutoza kodi sekta isiyo rasmi, kuendelea kuwepo kwa upotevu wa mapato kunakosababishwa na tatizo la magendo hususan kupitia bandari bubu kwenye mwambao mrefu wa bahari ya Hindi na mwamko mdogo wa wananchi kudai risiti za kielektroniki wanapofanya manunuzi au baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kutotoa risiti wanapofanya mauzo. Mheshimiwa Spika, kutopatikana kwa mikopo ya ndani kama ilivyotarajiwa kumetokana na kupungua kwa washiriki katika soko la fedha la ndani, hususan mifuko ya hifadhi ya jamii iliyokuwa kwenye zoezi la kuunganishwa. Kwa upande wa mikopo ya nje ya kibiashara, upungufu uliojitokeza ulitokana na hali ya masoko ya fedha kimataifa kubana zaidi, yani kwa Kiingereza tighter global financial conditions, hususan kuimarika kwa dola ya Marekani na riba kubwa za mikopo. Hali hii pia ilipelekea majadiliano na taasisi za fedha za kimataifa kuchukua muda mrefu ili kuhakikisha kuwa serikali inapata mikopo hiyo kwa gharama zinazohimilika. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa upokeaji wa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo ulikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya washirika wa maendeleo kutotimiza ahadi zao kama walivyoahidi kwenye bajeti, kinyume na misingi ya makubaliano kama ilivyoidhinishwa kwenye mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo Tanzania, yani Development Cooperation Framework. Mwenendo wa matumizi. Mheshimiwa Spika, Bajeti ya mwaka 2018/19 iliyoidhinishwa na Bunge ilikuwa shilingi trilioni 32.48, ambapo shilingi trilioni 20.47 ni matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.01 ni matumizi ya maendeleo. Katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019, serikali imetoa jumla ya shilingi trilioni 22.19 zikijumuisha shilingi bilioni 529.25 kutoka kwenye makusanyo ya mamlaka za serikali za mitaa. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 16.75 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambazo zinajumuisha shilingi trilioni 6.28 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa umma, shilingi trilioni 2.49 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi trilioni 7.98 kwa ajili ya kugharamia deni la serikali na mahitaji mengine ya mfuko mkuu. Mheshimiwa Spika, kufikia mwezi Aprili 2019, serikali imetoa jumla ya shilingi trilioni 5.44 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambapo shilingi trilioni 4.89 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 547.38 ni fedha za nje. Hata hivyo, kiasi hiki hakijumuishi baadhi ya fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo zilizopelekwa moja kwa moja kwenye utekelezaji wa miradi, yani B-funds, ambazo hazikupita kwenye mfumo wa malipo wa serikali. Fedha hizi zitajumuishwa pindi taratibu za kiuhasibu zitakapokamilika mwishoni mwa mwaka wa fedha. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa, hadi Aprili 2019 jumla ya shilingi bilioni 529.25 ambazo zinatokana na makusanyo yao ya ndani zimetumika. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 211.7 zimetumika kugharamia miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 317.55 zimetumika kugharamia matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa maeneo ya kimkakati ambayo yamepatiwa fedha katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, kulipa mishahara ya watumishi kila mwezi kwa wakati, ambapo hadi Aprili 2019 jumla ya shilingi trilioni 6.3 zimelipwa. Pili, kuendelea kulipa madeni ya serikali kwa mujibu wa mikataba, ambapo jumla ya shilingi trilioni 5.7 zilitumika ikijumuisha shilingi trilioni 2.8 kwa ajili ya kulipa mtaji wa deni la ndani kwa utaratibu wa rollover. Tatu, kugharamia uendeshaji wa ofisi ambapo jumla ya shilingi trilioni 2.2 zimelipwa. Nne, mradi wa kufua umeme utokanao na nguvu za maji katika mto Rufiji ambapo kiasi cha shilingi bilioni 723.6 kimetolewa. Tano, kugharimia elimu msingi bila ada na mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambapo zimetolewa shilingi bilioni 616.9. Sita, awamu ya tatu ya mradi wa kupeleka umeme vijijini kupitia wakala wa nishati vijijini REA, jumla ya shilingi bilioni 269.3 zimetolewa. Saba, ununuzi na uendeshaji wa ndege mpya ambapo zimetolewa shilingi bilioni 238.8. Na nane, kuendeleza ujenzi wa meli mpya katika maziwa makuu zimetolewa shilingi bilioni 27.6. Ulipaji wa malimbikizo ya madai. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakiki na kulipa madeni ya wazabuni, makandarasi na watumishi ambapo hadi Mei 2019 kiasi cha shilingi bilioni 598.4 kimelipwa kati ya bajeti iliyotengwa ya shilingi bilioni 600 kwa mwaka 2018/19. Kati ya kiasi kilicholipwa shilingi bilioni 300.5 ni kwa ajili ya wakandarasi, shilingi bilioni 232.9 ni kwa ajili ya watoa huduma, shilingi bilioni 65.0 ni kwa ajili ya watumishi. Aidha, serikali imelipa malimbikizo ya kimshahara ya watumishi 790 waliostaafu kabla hawajalipwa, ambapo hadi Aprili 2019 jumla ya shilingi bilioni 3.10 zimelipwa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kulipa madai yaliyohakikiwa na kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kupunguza ulimbikizaji wa madai, ikiwa ni pamoja na kuhimiza uzingatiaji wa sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015, sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410, sheria ya fedha za umma sura ya 348 na miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali. Mheshimiwa Spika, napenda nisisitize kuwa japokuwa rasilimali fedha zinazopatikana hazitoshi kugharamia mahitaji yote ya kawaida na miradi ya maendeleo, hakuna shaka kwamba kupitia jitihada tunazozifanya hivi sasa tunapanda mbegu leo ambazo zimeanza na zitaendelea kuzaa matokeo mazuri ya Tanzania ya uchumi wa kati.
Mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza ilani ya CCM ya 2015. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano inatekeleza kwa dhati ahadi zake.